Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuonesha jinsi ulivyo ama jinsi kile kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwe na kipimo cha kuoneshana ya kwamba roho iliyo ndani yako ni ya jinsi gani, ama roho unayotembea nayo ni ya nini, ama roho inayokuongoza kufanya mambo imetoka wapi. Kwa hiyo kuna kipimo cha kujua roho iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupeleka jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka na utaelewa kwamba ninachokimaanisha kiko wapi. Kwa sababu gani? Mungu unavyomtamani sana kumwona Mungu, jua Mungu mwenyewe anatamani, ama yeye Mungu mwenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwe na kipimo, lazima kuwe ujipime, ujue ni roho gani unatembea nayo. Maana unaweza ukafikiria kwamba una roho ya Kristo, kumbe ameshaondoka kwa wewe matendo yako ama kwa wewe jinsi unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho wa Mungu akai mahali pachafu, anaishi mahali patakatifu, lakini karama inaweza ikakaa na mtu yoyote. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni roho gani iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Naomba tu tusikizane tu, yani jifunze tu, tamani sana kujifunza, kwa sababu unapojifunza ndio unaanza kujiona, unaanza kujitambua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kile kitabu cha jambo la kwanza, jua Mungu ni roho. Jambo la kwanza, jua Mungu ni roho. Ili upime roho iliyo ndani yako, first point, jua Mungu ni roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu ni roho, utaishi ije na yeye ndani? Atakaje ndani yako? Lazima uwe na roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama lazima na wewe utembee katika roho, maana pia hata shetani pia ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho na shetani pia ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili utembee na Mungu lazima na wewe utembee katika roho wake, na ili utembee na shetani lazima na wewe utembee katika roho ya shetani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu wetu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana 4:22, tuanzie hapo. Ujua kwamba lazima upime roho iliyo ndani yako. Lazima unavyotembea ujipime, yani ujitambue tu. Haufai kuambiwa na mtu uko hivi na hivi, unafaa ujielewe, ujue kwamba haya matendo ninayoyafanya ama hii mambo ninayofanya, ufalme wake unaenda hivi, ama roho iliyo ndani yangu inayoniongoza iko hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jinsi Yohana inavyosema 4:22. Angalia inasema kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yesu alivyokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria. Wameongea story mingi, anamwambia hapana, wewe mama kubali hivi. Mama anamwambia hapana, mimi na wewe hatuwezi tukachangamana. Lakini Yesu anamwambia kwamba ni kweli ndio, lakini kuna time inakuja ambao Mungu anatafuta watu ambao watakao muabudu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu ambao watakao muabudu katika roho na kweli. Na roho wa Mungu anavyokuwa ndani yako, ukimwabudu katika roho na kweli, huyo Mungu unamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pilato akauliza Yesu, hiyo kweli nini? Alipomwambia Yesu, mimi nimekuja kuishuhudia, kuileta ile kweli. Maana Yohana alikuja kushuhudia, lakini mimi mwenyewe ndio kweli. Akauliza Yesu, kweli ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unavyotamani kumuona Mungu lazima utembee katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta watu wanakao muabudu. Mungu anasema anatafuta watu wanakao muabudu. Kitabu cha Kutoka 3 ndio ujua kwa Mungu alipookoa watu anatafuta watu wa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu kupoteza mahusiano yake na Mungu, Mungu aliumia maana kwa sababu hakupata mtu wa kumwabudu. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu atakaye mwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mtu ambaye atakaye mwabudu katika roho na kweli. Kutoka 3 mstari wa 11 na mstari wa 12. Pendwa, Mungu anatafuta watu watakao mwabudu, na kumwabudu Mungu ni katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza ukafikiria kuabudu Mungu ni kwa nyimbo peke yake. Hapana, kila matendo yako imwabudu Mungu. Iwe ni kuvaa kumwabudu Mungu, iwe ni kuongea kumwabudu Mungu, iwe ni kutembea kumwabudu Mungu. Na unavyomwabudu Mungu kisahihi, anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Kutoka 3:11, 12 inasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nitakutuma ndiyo hii, utakapokwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonesha Musa ya kwamba baada ya mimi kukutuma na nitembee na wewe, na kile kitathibitisha ya kwamba mimi nimeokoa watu hawa, ya kwamba nimewatoa Misri, wataniabudu mimi katika mlima huu. Maana yake ni kwamba watamtukuza Mungu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba watamuinua Mungu katika njia zao, watamtukuza Mungu kama muumba wao, watamwabudu Mungu kama baba yao aliyewaumba. Yaani kumwabudu Mungu ni maana yake ni kwamba kila matendo hiyo mtu aliyeokolewa na Mungu anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila matendo yako inafaa imuinue Kristo. Mungu anamwambia Musa ya kwamba dalili ya kuonyesha kwamba nimewakomboa, mtaniabudu katika mlima huu. Maana yake inamaanisha kwamba kila matendo ya wana Israeli yampendeze Kristo, watembee jinsi Mungu anavyotaka, watembee na huyo Kristo, na watakavyomwabudu katika roho na kweli, baraka za Mungu zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka haziombwi, zinajileta zenyewe. Yaani baraka za Mungu hazitafutwi, zinakuja zenyewe. Wewe mwabudu, mtembee na Mungu katika roho na kweli, baraka zinajileta zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, anasema kwamba ati mtakavyo, dalili ya kwamba nimewaokoa, mtaniabudu katika mlima huu. Maana yake ni kwamba Mungu anatamani watu ambao watakao muabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anatafuta hapo, hajatafuta wahubiri, hajatafuta waimbaji, hajatafuta watu, anatafuta mtu ambaye atakayetembea na yeye katika kweli yake, katika kumpendeza, katika kumtumikia katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa hakika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakika Mungu ataonekana katika maisha yako. Maswali ulio nayo Mungu atakujibu. Mambo yanayokusumbua Mungu atayaondoa. Mungu aliwaambia Wanaisraeli ya kwamba mimi nitakapotoa adui zenu, ama nitakapowatoa katika nchi ya utumwa, maana nitakapowapeleka, nitawapeleka katikati ya maadui, lakini wale maadui sitawaondoa wote kwa safari moja, nitatoa umoja baada ya mwingine. Kuna vitu Mungu hawezi akaondoa kwako safari moja hata ukitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vingine Mungu anaondoa step by step, yaani anakutolea hiki ndio uendelee kumtafuta, anaondoa ile lingine. Dakika ya mwisho utakuta Mungu amejileta, maana the more unavyoondoa ya kwanza anazidi kuumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. The more unavyotenda la kwanza anaona unamwamini, anavyotenda la pili unazidi kumpenda. Mungu anafika mahali anakuaminia, anakuaminia ahadi zake, maana ameona kweli umekomaa katika yeye, umempendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha kujua kwamba roho iliyo ndani yako ni kwamba ni kutembea katika roho, maana Mungu mwenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14. Pendwa, jua kwamba Mungu anatamani sana atafute watu ambao watakuwa mwabudu katika roho na kweli. Unavyomwabudu Mungu katika roho na kweli, tarajia katika maisha yako ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarajia utamwona Mungu katika maisha yako, maana unavyotembea katika roho na kweli, naye Mungu anaonekana katika maisha yako. Mungu naye anatenda mema. Wakorintho wa kwanza, wa pili, sorry, wa pili 11 mstari wa 14. Ujua kwamba hata shetani pia ni roho, anatafuta watu wa kumwabudu. Sasa hapa kuna vitu vile Mungu anatafuta watu wa kumwabudu katika roho na kweli, na shetani pia anatafuta. Lakini shetani anapotafuta anawapata, maana kuna wale ambao hawajaamua kumfuata Kristo na kuna wale ambao wako ndani lakini hawajamaanisha. Wewe shetani anavyokupata utakuta kwamba unaabudu, kumbe unamwabudu yeye pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi inavyosema, inasema kwamba Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Maana yake ni kwamba awe mfano wa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio apate watu wa kumwabudu. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kujigeuza. Kwa hiyo kama utatamani sana ama kama utapendeza Mungu tembea na yeye, utakuta kwamba unayemwabudu ni shetani. Na ndio maana matendo yako yataambatana na unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwabudu Mungu, matendo yako yataambatana na Mungu. Ukimwabudu shetani, automatically roho itakayoingia kwako ni ya shetani, maana atakupa ufanye jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuongoza ufanye jinsi anavyotaka. Wewe lazima ujue kwamba kipimo cha kujua roho iliyo ndani yako, matendo yako yatadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichoko ndani kitatoka, maana kilichoko ndani kinavyotoka ndio kinadhihirisha mtu wa ndani jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje haina shida, nje unaweza kuonekana una maana, lakini kile kiko ndani kikitoka ndio kitaleta mazao ya nje, ndio kitaoneshana huyu mtu jinsi alivyo. Angalia jinsi anavyosema, anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye anajibadilisha tu awe katika Wale malaika wa nuru, yani aanze kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu na yeye ni roho, anatafuta hao wote ni roho, wanapigana wote. Mungu wetu ni roho pia, anatafuta mtu ambaye atakayemtafuta katika roho na kweli. Na ukimtafuta Mungu katika roho na kweli utamuona. Ukitembea naye katika roho na kweli, na kutembea na Mungu ni kujisacrifice, my friend, si kusema tu nimeokoka. Lazima ujikatae mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujikatae. Kuna vitu vitapendeza dunia, lakini wewe utaviacha upendeze Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vitapendeza hata watoto wako, lakini utaruhusu, maana una Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu ambavyo vitapendeza dunia, lakini kwako havitapendeza. Ndio maana Warumi, ukisoma Warumi 12 mstari wa pili na watatu, anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mungeuzwe upya na kufanywa, yani mungeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupate kuyajua mapenzi ya Kristo jinsi yalivyo mema. Maana yake ni kwamba Mungu hataki tutembee na mawazo ya dunia, anataka tutembee na yeye, maana yeye Mungu wetu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anavyokuwa ni roho, anavyotua ndani yako na utembee na yeye, hawezi akakuacha milele. Anatembea na wewe popote unapokwenda, anakuwa na wewe. Hata ukipitia changamoto, Mungu mwenyewe ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Hakuna kitu cha maana kama kujielewa na utembee na Mungu, maana shetani anaweza akakuimba ukakuta unamtumikia. Leo ukakuta kwamba umefanywa mtumwa kwa shetani. Wakati Biblia inatuambia kwamba Warumi 6 mstari wa 17 inasema ya kwamba sisi si watumwa kwa shetani, bali sisi ni watumwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi watumwa kwa shetani. Shetani hana uwezo wa kututumikisha, lakini Mungu anaweza kututumikisha. Kwa nini? Mambo yanayompendeza tutayafanya, na tukiyafanya tunakuwa mtumwa wake, na tukiwa mtumwa wake kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama kutokufuata mambo ya dunia, kuna gharama kutokufuata mambo ambayo haimpendezi Mungu, lakini baadaye kuna baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili umuone Mungu, Mungu wetu ni roho, na ili ujue roho iliyo ndani yako lazima ujipime, ujue hii roho inayotembelea ni ya Mungu kweli, maana ikiwa ya Mungu italeta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sipigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Namba 2 inasema kwamba roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuongoza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuongoza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hatuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu tumeokoka, hapana. Tunafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu gani? Roho wa Mungu yuko ndani yetu, na anavyotuongoza tukimtii tutatembea kama yeye, na tukiyafanya mapenzi yake na tukubali atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipokubali Roho wa Mungu atuongoze, basi na sisi hatutaweza kuyafanya. Kwa hiyo ili ufanye mapenzi ya Mungu lazima ukubali Roho wa Mungu apate nafasi. Maana shetani pia naye anafanya kazi, anatamani sana kuona wanaomwabudu. Ndio maana amengeuza mambo ya dunia. Unavyosikia vijana vijana wanaoana, dada kwa dada wanaoana, watu mambo inabadilika. Kwa nini? Shetani anatafuta watakao muabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye anapigana atafuta ufalme wake. Ndio maana tunaenda kuhubiri Injili. Kwa nini? Atuhubiri ndio tuonekane? Hapana. Atuhubiri ndio tujitafutie faida? Hapana. Tunapohubiri tunatafutia ufalme wa Mungu faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kupanda madhabahu mahali popote, mwana wa Mungu, tutafute faida. Faida unayoitafuta ni kwamba tunaitafuta faida katika ufalme wa Mungu. Shetani apate hasara, Mungu apate faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuwa mtumishi wa Mungu, ndio maana ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu ambao wanaweza kufikiria ukiweka madhabahu au ukisimamisha mahali kanisa unafikiria kwamba ni fedha. Hakuna. Tunapoenda tunafanya kazi ya Mungu ya kwamba shetani aibike, aachilie watu waliofunga wamgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo shetani na yeye anatafuta watu watakao muabudu. Ndio maana hata walio ndani ya Kristo anapopata nafasi kwao tu kuwaimba, anawaacha wamkiri Yesu, lakini baadaye wao katika ufungo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Isaya nikuoneshe kitu pale. Isaya 4 mstari wa kwanza. Nikuoneshe jinsi shetani anavyofanya kazi. Yaani anaweza akakuacha ukamkiri Yesu ukabaki tu umeokoka, lakini ndani yako Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani yako Mungu alienda kitambo sana, lakini hakutoi kanisani. Ndio maana anasema Mathayo 24:24, anasema watatokea Makristo wa uongo, si hata hawajaokoka, Makristo yani wameokoka, lakini jina lao likiri walitembei katika hilo jina. Yaani yeye shetani anatuacha tu tuendelee kumwimbia Mungu. Tunafikiria tunaimbia Mungu mbele shetani. Kwa sababu gani? Tunavyomwimbia hatuelewi. Angalia tunavyosema. Isaya 4 mstari wa kwanza nasema ya kwamba na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo nyakati tupo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio ndani ya Kristo hawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuvaa wanavaa kama shetani mwenyewe. Yaani kama ni kuongea, huwezi ukajua aliyeokoka na yule hajaokoka. Yaani hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni nyakati za mwisho. Angalia Isaya anatabiri, anasema kwamba nyakati hizo watakuja wanaume, wanawake watakuja saba wakae kwa mwanaume mmoja, lakini wamwambia hutaki kitu chako chochote, wacha tuitanishwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu. Kuna watu wanakuja kujificha katika nyumba ya Mungu, lakini matendo yao hawajakubali yakufe wampate Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tabia zake zile zile, kama ni mpango wa kando ni hivyo hivyo tu, kama ni maisha ya anasa uzinzi anafanya, lakini anakuja kukaa chache, anatulia tu, hata ukitaka kuombewa anatoka. Kwa nini? Amejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu achunguzaye mambo yote anavumbua hata siri za Mungu. Kwa hivyo kuna vitu vingine huwezi ukaficha Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukijificha Mungu anakuona. Angalia inavyosema ati watakuja wanawake wote saba wakae na mwanaume mmoja. Maana yake ni kwamba watu watapenda kuitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mimi nimeokoka, baba yetu anafundishanga ukweli, hilo kanisa ni nzuri. Semanga Mungu wako ni mzuri na baba yako Mungu anakupenda. Tangaza matendo yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Takiri kwanza matendo yako mbele za watu. Sitangaze habari zangu na zako hazieleweki. Tangaza za kwako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia inavyosema kwamba ati watakuja waitanishwe na yeye, lakini wamwambia kwamba wacha tukule tu vitu zetu, tutajisimamia sisi kimaisha, lakini tunataka tuondolewe aibu. Kwa hiyo kuna watu wengine watakuja kujificha katika ufalme, watasema tu mimi nimeokoka, lakini tabia zao hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yao mtukuzi Mungu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ili tutembee na Mungu lazima matendo yetu yamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, nje na ndani. Na hiyo roho inapokuwa ndani yako ndio itatoa ule mtu wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani nashangaa ninavyosoma hapo. Yaani Wakristo wanakuja tu wanakiri kama mimi nimeokoka, lakini matendo yake hayamtukuzi. Kama ni kuvaa anavaa tu anavyotaka. Na ukihubiri ukweli anasema hapana, hapo siendi tena. Unajua unaweza ukakimbia, ndio ni kweli. Lakini sasa hautakimbia neno na utamkimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anamwambia Yeremia, mimi nalitazama neno langu nikapate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu kuna vitu vingine anaangalia, anaangalia neno lake hilo kisema. Kila hicho kisema Mungu ndiye anachokitazama. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo namba 2 ni kwamba Roho wa Mungu akiwa ndani yako, Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuongoza kuyafanya mapenzi yake. Na ukiyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiyafanya mapenzi ya Mungu, my friend, rafiki yangu, mama ulihapo, mzee ulihapo, Mungu hawezi akakuacha. Kila saa atakuwa anakuhudumia, kila saa atakuwa anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maneno ya Yesu anavyosema kitabu cha Yohana 8:28. Yohana 8:28, mpendwa, unapoyafanya mapenzi ya Mungu hawezi akakuacha. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, 29, Yohana 8:29, unapoyafanya mapenzi ya Mungu hawezi akakuacha. Kwa nini? Mungu anatafuta watu ambao atakaotembea nao. Angalia mwanzo amesema kwamba anatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hatafuti watu wote, anatafuta katika watu, anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni kuyafanya mapenzi yanayompendeza. Kweli ni kutembea na yeye. Kweli ni kukataa mambo ya dunia ambao ni chukizo kwa Mungu. Unaweka yote msingi ya kwamba mimi Mungu sikuachi, nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi Yohana 8:29 anavyosema. Yohana 8:29 anasema, hapo ni Yesu anaongea maneno mazuri, anasema kwamba naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nayafanya siku zote yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu anavyojibu wale watu, anawaambia mimi ninachojivunia ni kwamba aliyeniita ama aliyenipeleka yuko pamoja nami siku zote, si leo peke yake, si kesho, hapana, yuko na mimi siku zote. Nikiwa kwenye dhiki yuko na mimi, nikipitia kwenye changamoto yuko na mimi, nikiwa kwenye mateso, nikiwa kwenye vita vya kiroho, nikiwa kwenye vita vya vyote vile, yeye hajaniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nayafanya siku zote yanayompendeza. Kwa hiyo tukiyafanya, tukikubali Roho wa Mungu atuongoze, tuyafanye mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi akatuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anakiri, ana ujasiri wa kusema yeye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akitembea kuna Roho Mtakatifu, kuna nguvu za Mungu ndani yake. Kwa nini Roho Mtakatifu hajamwacha? Kwa nini? Anayafanya yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiyafanya mapenzi ya Mungu atatembea na wewe milele. Ukitaka kumwona Mungu, yafanye mapenzi yake, na Roho wa Mungu anavyokuongoza utayafanya mapenzi yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiyafanya mapenzi yake utamwona Mungu, kwa sababu kinapoyafanya mapenzi ya Mungu, huyo Mungu ndiye anavyozidi kuonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Yohana 14:15. Mwana Mungu natamani tulishike neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tu elewe tu, shika hata kama ni pointi moja ikusaidie. Shika hata kama neno moja usimame nalo tu. Mungu akuongoze na kutie nguvu. Anasema kwamba ati yeye hakuniacha. Kwa nini hakuniacha? Tena anasema siku zote, kwa sababu nayafanya anampendeza. Kumbe unaweza ukatembea na nguvu za Mungu, ukatembea na vipawa na karama, Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unapoenda kinyume, Roho Mtakatifu anaondoka, unabaki kama wewe, lakini unavyotembea na huyo Mungu hawezi akakuacha. Angalia ninavyosema Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Anasema mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haudhihirishwi kwa kuongea, unadhihirishwa kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo haudhihirishwi kwa kusema kwamba unajua huyu mume wangu tumekaa naye hatujawahi, huyu mke wangu hatujawahi, hatukosanangi. Dhihirisha kwa matendo my friend, si kuongea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa maneno tu, hapana. Dhihirisha kwa matendo. Angalia Yesu anavyosema, anasema mkinipenda mtashika amri zangu, na mkishika amri zangu nami nitamwomba Baba. Kumbe kupokea Roho Mtakatifu mpaka kwanza shika amri za Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu mwenyewe atamwomba Baba, atakupa msaidizi mwingine ambaye atakuelekeza, ambaye ni Roho wa kweli, ambaye dunia hawawezi wakampokea. Dunia wanapokea roho ya uongo, manabii uongo wanapokea roho ya uongo, lakini Yesu anapeana roho wa kweli ambao ulimwengu hawezi kumpokea. Na huyo roho atawaongoza katika kweli yote, atakufunulia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unabarikiwa pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuyafanya mapenzi ya Mungu, kujua roho iliyo ndani yako. Na unavyojua roho iliyo ndani yako ndio inakufanya ujijue, ujielewe. Kama ni ya shetani unasimama nao unaikataa, maana shetani maroho zake anavyoweka ndani ya mtu inaanza kureflect nje. Mtu hajulikani tu kwa kuongea, anajulikana kwa yale mambo yaliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yesu anavyosema, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi. Tena akae na sisi leo peke yake. Anasema Roho Mtakatifu atakaa nasi hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukimshika Yesu, tukiyafanya mapenzi yake na tutembee katika amri zake, tutembee katika njia zake, anasema atamuomba Baba. Kuna watu ambao Yesu akapokea msaidizi kwa sababu gani? Matendo yao na Mungu hayapelekani. Yuko kanisani ameokoka, lakini njia zake asimpendezi. Kilichomweka ndani kwamba ana mtindo wa kuombewa, lakini kuchange hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe changamoto maana Mungu uliokoka. Kuombewa kwako ukiwa umeokoka hakutafanya shetani atoroke. Hapana, atatoka leo, kesho anarudi kwako. Maana shetani anachoongopa, unajua kama kuna kitu hujajua, shetani haongopi maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongopa matokeo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongopa matokeo. Maombi haongopi. Utaombewa utatoka, lakini ikirudi pale ni nguvu gani itakusaidia kustahimili? Ni nini kitakusaidia? Kwa hiyo shetani haongopi maombi. Haongopi hata kufunga, utafunga sana, utaomba, lakini kama matendo yako hampendezi Mungu, hana mamlaka. Yaani kama matendo yako hampendezi Mungu, atakuwa na tiketi ya kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaongopa kitu kinaitwa matokeo, maana matokeo haiwezi ikaja kama Mungu hajahusika ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya maombi yako yakija, jua Mungu amehusika. Na shetani matokeo inamtisha, maana matokeo ni Mungu mwenyewe anayaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe upendwa, tembea, tamani, tembea na mapenzi ya Mungu. Kaa jinsi Mungu anavyosema, fanya mapenzi yake na utamuona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri. Yesu anakiri, anasema kwa kinywa chake, mkinipenda. Yaani anaongea na wanafunzi wake, anasema nyinyi mkinipenda tu mtashika amri zangu. Yaani mkinipenda, maana Yesu ni Mungu, ndio maana anaongea na wao. Anawaambia nyinyi mkinipenda tu mtashika amri zangu, na mimi nitamuomba Baba.
Ambaye atawapa msaidizi mwingine akae na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinafanya watu wengi wasitembee katika Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Hawampendezi Mungu, hawafanyi mapenzi ya Mungu. Sasa Roho naye hawezi akakaa, utamtafuta sana, utachoka. Maana Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakupa roho utulivu, atakupa roho ya kusamehe, atakupa roho ya upendo, atakupa roho ya kuachilia vitu. Kuna watu wananena lugha na mingi, lakini ndani yake wana uchungu ndani. Roho wa Mungu hayuko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza roho iliyo ndani yako ni ya nani? Maana roho wa Mungu hakai mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe roho wa Mungu anavyokuwa ndani yako anakuja kulingana na jinsi unavyofanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Wewe mwana wa Mungu lazima ujue Roho wa Mungu anakuongoza wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukisoma Yohana 8:40 mpaka 47 utakuta Yesu kuna siku alikuwa anaongea na Wayahudi. Anajaribu kuongea na wao. Anawaambia nyinyi kama mngelikuwa wa Mungu mungesikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia nyinyi sasa msikii wala mwezi mkasikia, maana utamubeba siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utamwachilia kwa sababu gani? Unataka ukae na Mungu. Ndio maana siku zote nikaa naenda sasa nawaambianga kwamba wana nawaambia kwamba kanuni ya Mungu ni kwamba ukae na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio upate kumwataki na umpate kirahisi, upate kutembea na yeye. Niwe na moyo safi. Na moyo safi hautakuja tu kwa sababu vikwazo ni vingi, mambo ni mengi. Lakini kama utaachilia na wewe pia uweze ukaachiliwa. Maana ukifunga mtu ndani ya moyo na shetani anakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Luka 6:37, anasema achilieni wengine nanyi mtaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe lazima ujue kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuongoza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tatu. Tatu inasema kwamba ni ujumbe mrefu, lakini Mungu atakusaidia kuelewa tu huo muda ambao unaotumia. Wewe shika kwako na Mungu akusaidie. Namba 3 inasema kwamba roho iliyo ndani ya mtu ndio huleta matokeo nje. Yaani roho iliyo ndani yangu ndio italeta ule ako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kiko ndani ndio kinathibitisha huyu mtu anakaaje, huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni wazimu, kitathibitisha kulingana na jinsi kitakavyotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa tumeokoka, hatujajulikana kwa sababu tumeokoka tu, hapana. Kile kiko ndani ndio kitathibitisha, na kinaweza kisije leo, kikaja by time, kikangojea wakati kikaiva, kikaanza kutokezea. Kwa nini? Kama roho ni ya shetani iko ndani ya mtu, huwa inampeanga huyu mtu time, inampeanga iendelee kukomaa. Itakavyoanza kuchomoka utashindwa kuelewa huyu mwokovu amekaa kanisani miaka yote, ina maana Mungu hakumsaidia. Si Mungu hakumsaidia, na si Mungu ana makosa. Tena si neno mbaya, neno ni nzuri. Kilicho ndani yake ni kwamba hajafanya maamuzi ya kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye ameokoka tu. Yaani yeye ameokoka tu, lakini sasa ile kuamua kumfuata Kristo hajaamua. Kwa hiyo lazima umaanishe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 7:18. Kitabu cha Marko 7:18. Pendwa, jifunze, tamani sana ujue roho iliyo ndani yako, maana roho inayokuwa ndani yako ndio itakufanya ukae jinsi ulivyo. Kuna watu ambao roho zilio ndani yao ndio zina reflect, zinaleta huyo mtu wa nje. Kuna hata mtu anavyokuwa maskini, wewe unategemea roho gani iko ndani yake. Leo unavyojiona kwamba wewe uko maskini, hiyo roho inakuja na reflect, inakuvaa kabisa, unakuta unatembea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini roho inapokuwa ndani yako tofauti, utaanza kumwona Mungu. Angalia Yesu anavyosema kitabu cha Marko 7 ule mstari wa 20. Anasema kwamba akasema, wewe unaweza kuanza 18 lakini nimeanza 20 kwa sababu nataka tu nikuoneshe tu point alafu Mungu atakusaidia. Angalia Marko hiyo 7 mstari wa 20 anasema kwamba akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya moyo wa watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hao yote yaliyo maovu yanatoka ndani, ndio yanayomtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si yaliyo nje, yanayotoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yanayotoka ndani ndio inathibitisha kwamba huyu mtu ako hivyo. Unavyoona mtu anapenda kutukanana sana, jua roho ya matusi inaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona mtu anapenda kugombana na mke wake ama na familia yake, jua hiyo roho iko ndani yake. Pengine amerithi kwa wazazi wake na akafikiria kwamba yuko huru, kumbe bado amefungwa na ajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Angelisimama na Mungu. Mimi ninachojua ni kwamba unavyosimama na Mungu cha ukweli, cha kumaanisha, hakuna roho itakutawala kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Milo nalisimamia kabisa, na hakuna nguvu ya giza itakuwa ndani yako, hakuna madhabahu itakuwa inakufuata. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja, na aliyeungwa na Kristo wote wamekuwa pamoja. Yaani aliyelala na kahaba, roho ya kahaba imeingia ndani yake, na aliyeunganishwa, yani aliyempokea Yesu Kristo ameungwa na yeye, na kwa Yesu hakuna laana, hakuna mikosi. Kwa nini? Unavyotembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Si upige Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ujue, anasema kwamba kinachomwingia, kinachomtoka mtu ndio kinamtia mtu najisi. Kwa sababu gani? Kinakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo roho inapokuwa ndani yako lazima upime, unaongeaje, unaishije na watu, wewe una tabia gani? Maana kuna mapepo mengine yanaingia yako ndani ya mtu kulingana na tabia yake jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo vingine havinji kwa mtu tu kwa sababu ni kuja, vinakuja kwa sababu vimetumwa, kwa sababu roho iliyo ndani ya mtu ina attract. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikaambia, nikaongea na baba yangu, nikamwambia kwamba tukidiscuss, nikamwambia kwamba wakati unapoona kwa mfano unaweza kuwa kanisa kuna deliverance, ukakuta mtu mmoja ameingia devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameingia na ametulia. Anapokaa hapo, mtakapoanza kumwombea, hiyo roho yake itaanza kuita roho zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo roho zinajuana kwa sababu gani? Kama hiyo roho ni ya devil worshiper, itatafuta mwenzake imwambie njoo unisaidie, njoo nipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo nipe msaada, kwani sinajuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama wewe ukitembea sasa hivi uone upite mahali usikie watu wanaabudu, usikie roho anakuambia ingia, jua roho yako na hiyo kanisa mnapelekana, maana hapo kuna Mungu ama kuna shetani. Wewe ndio utajua ni roho gani iliyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naye shetani ako hivi, akijua hapo yeye ameingia, kama ni devil worshiper akiingia, wewe ukifungua moja jua Sunday utafungua mwingine, maana wanakujanga kupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakujanga kupima, yani anakuja tu kufunga zile nguvu za Mungu zisikuwepo. Kwa sababu gani? Roho zao zinapelekana. Kwa hiyo roho ya mtu inavyokuwa ndani ndio itamleta nje aonekane jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako ndio itathibitisha yale yako ndani, ndio itathibitisha tu. Ndio maana nimekuambia kwamba mambo ya Mungu ili uyajue, na wewe tembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ili uyajue mambo ya Mungu, tembea katika roho. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya pili. Tuangalie wa kwanza, sorry, sura ya pili mstari wa 9. Pendo, lazima na wewe utembee katika roho ili umuone Mungu. Na wewe tamani sana kutembea katika roho. Kutembea katika roho tu si kuongea, pana, ni kukubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ukiyafanya mapenzi ya Mungu, naye hatakuacha. Shetani hatakuwa na uwezo juu yako na hatakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. Kwa nini? Mungu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jinsi anavyoongea. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10 inasema, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 nasema kwamba lakini Mungu anatufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si useme imani, mwana wa Mungu, seme imeni. Pigie Yesu makofi mazuri. Najua ningekuwa hapa natabiri, ningekuwa hata viti viko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa nasema ng'ambo inakungojea. Hapana. Tabia niliyopenda Yesu ni kwamba alipoulizwa na Petro, tutapata nini? Jambo la kwanza Yesu alimjibu mpaka nikafurahia. Akamwambia, wewe uliacha nyumba na vitu vyote utapata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumwahidi ngorofa, alianza na uzima kwanza. Namba 2 akamwambia hapa dunia utabarikiwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua akishapata ule uzima vitu vingine kuja havina, yani havina, hakuna kitu kitazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukipata ufalme mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Angalia Yesu anavyosema, angalia maandiko yanavyosema. Anasema kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio haikuyasikia, Mungu aliwaandalia wampendao. Mwambie mwenzako mimi napendwa. Mwambie mwenzako mimi napendwa na Mungu. Anasema Mungu aliwaandalia wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu tunavyompenda Mungu anatuandalia vitu vizuri. Anasema kwamba anawaandalia wampendao. Na mstari wa 10 anasema lakini Mungu anatufunulia sisi kwa Roho. Kwa hiyo Mungu hajivunui katika mwili, Mungu anajifunua katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ni spirit. Ili umpate na wewe ingia katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwamba anayetembea na roho na anayetembea na mwili ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaenda kwenye jangwa nikakwambia hapo Mungu atakuja. Hapo unapopaona hapo Mungu yuko hapo, ukaniambia hapana, hakuna. Kwa nini?
Kile kinachokosewa ni kwamba anayeona katika roho na anayeona katika mwili ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu anatufunulia sisi kwa roho. Maana yake ni kwamba ukiwa katika roho Mungu atakufunulia. Najua kuna watu ambao wanafikirianga ya kwamba mpaka niende kwa nabii ama niende kwa mtu fulani ajue mambo yangu. Wewe mwenyewe tembea katika roho, Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako na ministry na asijafanya kazi kwa nini? Mungu ameshawapa katika roho na wakaandika, maana wanatembea na Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itakapokuja kutokea, haitokei kwa sababu ni story, inatokea kwa sababu gani? Mungu ameshawapa. Na kila saa Mungu anawapa kwa nini? Wanatembea naye katika roho. Mwambie wenzako, tamani sana kutembea katika roho. Na unapotembea katika roho unamuona Mungu. Angalia, anasema kwamba ati mambo ambayo masikio kuyasikia, macho kuyaona, lakini kwetu, unajua Paulo anaongea kwa mambo ya Agano la Kale. Anawaambia kuna vitu wale watu hawakuona, kuna vitu hawakujua, maana wale waliongozwa na sheria, na sheria njia yake ni mauti, lakini neema na uzima zimekuja na Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaonyesha kwamba kuna vitu wale hawakufika kwa sababu hawakutembea katika roho, waliongozwa na sheria zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu aonekane kwetu, lazima tuamue kutembea katika roho. Anasema maana roho unachunguza yote. Yaani roho hafichiki kitu. Hata mtu au amekuroga, utajua tu. Wewe ukiingia katika roho utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akiwa anakuombea, hata uhitaji kusema nani ananiombea, utajua. Leo utakuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unaelewa kwa nini roho aliye ndani yako anakushuhudia, anakuongoza, anakutangulia, maana wewe unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni roho, ndio maana wengi wetu tuko mbali sana. Kwa sababu gani? Tuko chini zaidi. Tuko chini sana kwa sababu gani? Hatutembei katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuonesha funga, omba, unainginoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuonyesha nenda ukanitumikia, unainginoo. Sasa utakapokuja kuamuka utakuwa kama Caleb. Utaamuka ukiwa na 84. Yaani times imeenda. Ndio unaanza kusema Mungu kumbuka. Mungu si uliniambia. Mungu ulisema nikutafuta. Utamtafutaje wakati umeshasahau? Si ukubali tu Mungu akuzungumzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ukubalingi Mungu akuongoze tu. Kuna watu wengi wanakuta kwa mtu anaambiwa na Mungu enda ufunge hata siku moja. Funga tu hata masaa 3. Kaa kwenye room yako nisikilize. Lakini mtu anaingia anasema hizo ni kama hisia. Si hisia, ni Mungu. Wewe uliye na Mungu hakuna cha hisia. Mwambie mwenzako hakuna hisia kwa Mungu. Hey, Mungu anakuambia funga, unainginoo tu. Sasa mambo atakapoanza kujileta ndio utaanza kusema oh, na nilikuwa nasikia niombe. Hapana. Unavyosikia hivyo omba, maana anasema kwamba Roho hutufunulia sisi kwa Roho. Utakavyoomba atakuonesha kiko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuonesha mambo yako mbele. Sasa ile roho inapokuwa ndani ya mtu ndio inaleta matunda ya nje. Kwa hiyo mtu hatakuwa mbaya kwa sababu ni mbaya tu. Hiyo roho inakuanga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna roho zingine huambukizwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitembea na rafiki aliye na roho ya uzinzi na kuvaa tu, inakuingia kama una Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una Mungu wa kweli utambadilisha, si atakubadilisha. Kama unatembea katika roho ya Mungu atakugeuza wewe, utamgeuza wewe, si atakugeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri sana. Kwa hivyo wana wa Mungu lazima tujue Mungu yeye ni roho na anatamani tutembee katika roho. Kwa hiyo roho inapokuwa ndani ya mtu ndio inaleta, inavyokuwa ndani ndio inaleta matokeo ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio inakufanya tu. Ujumbe ni mrefu lakini Mungu akusaidie na roho ya Mungu akusaidie zaidi. Kile umekisikia kukifanyisha kazi. Yaani utamani sana kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ukiyafanya mapenzi ya Mungu utamuona, ataonekana katika maisha yako. Maana kinachotoka ndani, kinachotoka nje kimeanza ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata baba yetu anasema kwamba huduma huwa mtu anavyoanza kutumika aanzangi saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta huyu mtu yuko kwenye kilabu, yuko msituni kule, lakini Mungu anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kule kwetu nyumbani, wewe ungejua kama tutapatana? Ungejua kweli? Hata ungejua kama tutaonana? Bwana Yesu, mwambie mwenzako Mungu ni mzuri. Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kuna watu waoni hapa, lakini Mungu anawaandaa tu wakuja watumike. Na wako tu kwenye vilabu. Wengine hata wanaimba ni waizi, lakini Mungu hawezi akaruhusu wakufe. Maana Mungu ameweka kusudi lake ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukampiga kwa na mawe ni bure. Hata ukamfunga jela utafunga zote. Lakini Mungu akiweka kusudi lake halitoangi mpaka litumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa kuna ujasiri wa kusema kwamba ninavyotumika ama mtu anavyotumika, atumiki kwa kusudi la mtu fulani, anatumika kwa sababu ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyoona watu wanatumika, hawatumiki kwa sababu wameokoka tu, hapana, ni kwa sababu Mungu aliweka hilo kusudi. Kwa hiyo Mungu ametutoa mbali wana, mlivyokuwa kule nyumbani ama ulivyokuwa nyumbani, hakuna mtu angelijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto zote tulipita, wengine tukadharauliwa, tukaonekana hatuna maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuokoka Mungu akarejesha heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huwa naangalia kwetu mpaka nashangaa. Yaani nafikirianga kwetu sana. Nasema huyo Mungu nitamtafuta, nitamtumikia siku zote. Yaani nitamtafuta tu, nita make sure mpaka wakati mwingine nikaona ya kwamba ni vizuri wakati mwingine nisimamishe tu Mungu tu mahali watu wakuja wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakuje tu, hata kama shetani hatapenda, itakuwa tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama nikapuria sana basi nikaeke tu. Yaani watu wakuja wamtafute Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ninajua Mungu mahali anapotoa watu. Mungu anavyokutoa mbali, mkumbukange. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia wakati mwingine nikwambia kwamba nikakuletea picha yangu nikiwa nyumbani huko 05 kuteremka 06 kwenda chini, hautanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema hapana, huyu mtu sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wetu hatukujaliwa kupiga picha kwa sababu gani? Hizo simu hata hatukuwa tunazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa tunazijua. Nafikiri hata hizo wenzetu hakuwa, mimi sikuwa naona mtu ako na simu. Hata nilikuwa nashangaa watu wanaongea nini kwa sababu gani? Hatukuwa na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ukapewa picha yako ukiwa kitambo, ama mimi nikakupa yangu, utakataa, utasema hapana. Huyu hapana, huyu hafai huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani ndio shule ndio usiseme mtu nirudi shule asikii kitu, yani ni mang'aa ile mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anakudivert ukuje kwa mang'aa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie kina uchunguze, hakuna yote ambaye Mungu anaweza akamtumia zaidi kama hajapita katika maisha ya shida. Hakuna. Chunguza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza wote unaona wakitumika, ulize historia zao jinsi walivyoenda. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu amekutisha mahali fulani, yaani nyumbani, shule wendi, maisha ndio ni mangumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafikanga shule nakuta kwambia kwamba kwetu kulikuwa tunatengenezanga buzaa. Baada ya shule kuacha unganga, aliingia kuuza buzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliacha madhabahu ya unganga kwa kuna mwingine alifungua jirani. Alipofungua jirani, shosho yangu ikaisha nguvu. Kumbe hizo vitu zilikuwa na ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifungua na shosho alipoona ya kwamba ameshindwa, akaenda akajiunga na yeye, akaanza kumshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama wewe ukifilisika unataka mwingine afilisike. So shosho alienda akajiunga na yeye, akafanya urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliona kwake kumesha. Lakini usisahau yake iko na nguvu. Watu walikuwa wanasema Joshua ana nguvu. Ile siku alikufa ndio alijua alikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo akizikwa, mmoja akawa kipofu, mwingine akawa kipofu. Macho ikapotea hapo hapo, ndio wajui hizo roho zilikuwa na nguvu. Kwa nini? Walikuwa na kama anaingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliyekuja jirani alikuwa na nguvu. Tuliishi hiyo maisha hiyo shida, na Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya wazazi wangu kuondoka, nililelewa na shosho na babu. Ndio amenilea kutoka class 2, ndio amenilea. Shosho akiwa babu yangu alikuwa watchman na shosho alikuwa anauza buzaa. Tumekaa hiyo maisha yote ya shida. Lakini nimekuja kuokoka 09 nikamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wasemanga hapana, hii familia haiwezi. Kwa nini? Ulikuwa unakaa kama chokora, unakuta naenda sokoni kuuza makaa, natembea na makaa umebeba na kichwa. Mfunga kamba umefunga kwa mgongo kama mama, na unaenda sokoni. Hii historia babangu alikuwa anazungumza asubuhi ni yetu kabisa, lakini Mungu anakuja. Huko ni kwa baba yangu, si kwangu, sijapata kwangu. Mwambie wenzako huko si kwa Pastor Joshua. Hao ni wazazi waliangukia maisha mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawakumjua Mungu. Unajua una nafasi mwingine uonange tofauti. Usifike hapo sema ati kwetu nyumba zetu ni ya shida. Hakuna, hiyo ni ya baba yangu. Maana hawakumjua Mungu, waliabudu miungu ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimeshampata Kristo, huko si kwetu, hakuna. Huko wewe kaa huko. Mimi huko si wa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si wa huko, hata nikiweka nyumba ni ile tu ya kuja kuvisit, ni watazame wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwezekana niwaekee madhabahu waabudie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba lazima uone ange vitu vya tofauti. Usikae hapo ukisema kwamba mimi kwetu nakaa, hiyo lugha ya kwetu ngoa, weka Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuona kama Mungu. Si tulikaa hiyo maisha mpaka watu wakasema hapana, hao watoto hawawezi. Maana ukienda kwa Rudi ni wabaya, wanachapa watoto, ukifika nyumbani kufuata kesi, shosho anatoka na panga, wewe unakimbia, kesi inaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni maisha ya kulelewa. Na kuna watu walikuwa wanaongea wanasema kwamba hao watoto kwanza mimi walikuwa wananizungumzianga sana, wanasema huyu hawezi akasaidika, huyu hawezi, na huyu atakuja kuwa jambazi. Walikuwa na kiringi hivyo na ni mango na wachomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Tabia ni mbaya, hawana makosa. Tabia yako ndio inaonyeshana jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukisikia watu wakisema wewe ni mzinzi, wanaangalia jinsi ulivyo tu. Yaani wanaangalia tabia yako, wanaona unakaribiana, unafanania na hiyo. Walikuwa wanazungumza kwa sababu gani? Walikuwa wanajua mimi ni mtundu ile kupindukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtundu, yani baya. Mwalimu anafika shule, mwalimu ananichapa. Piga shule na ananiambia wewe piga, ananiambia nipige magoti ya nini? Kama unichape ikiwa nimesimama mimi naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima niambia wewe mulu apiga, anamwambia hapana, mimi sipigi. Na akiinua kiboko narudi naenda nyumbani. Akirudi kwetu kuuliza shosho yangu, shosho yangu ndio huyo naye nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudi ile mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tumeishi, lakini sasa tumeshampata Kristo, tutembee na yeye.
Huyo Mungu aumbike ndani yetu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aonekane ndani yetu zaidi. Kwa hiyo roho iliyo ndani yako ndio itakuoneshana, ndio itathibitisha jinsi ulivyo. Tukapokea roho huko, roho za unganga na roho za giza zikaingia ndani, mpaka ulevi ukaingia ndani. Yaani ukakuta kwamba unaishi maisha ambayo mpaka watu wakikuangalia wanashindwa kuelewa. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo tumebadilika, na kama tumebadilika tukubali hiyo roho akae ndani yetu, na akikaa ndani yetu hata tuacha milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ujue roho inayoingia ndani yako ndio itakufanya, ndio itakuleta matokeo. Anasema kwamba Methali 27, 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ile roho iliyo ndani yako itakavyokuonesha hivyo ndivyo itakavyokaa. Kwa hiyo lazima ujue. Na nampenda Yesu kwa sababu gani? Anasema kwamba hatukupokea roho ya utumwa. Hiyo ndio nampenda yangu. Hatukupokea roho ya kutumikishwa na adui, bali tumpokea roho ya kufanywa wana, yaani watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siupige Yesu makofi mazuri sana. Yaani Yesu ni mzuri mwana wa Mungu. Unavyomshika Yesu Kristo usimwache, tembea na yeye. Hata kama utapita kwenye changamoto, tembea na yeye, usimwache, kaa hapo. Yaani usikimbie majaribu, ikimbiliwangi hapana. Haukimbiangi majaribu, unakaanga hapo Mungu akutengeneze. Yohana anasema huyo mtoto alikuwa akakaa jangwani mpaka siku ya kutokea kwake Israeli. Kuna vitu vingine lazima Mungu akuandae vizuri, lazima Mungu akutengeneze kabisa na utembee na yeye mpaka ukisimama mtu atajua. Sasa ile roho iko ndani yako ndio itathibitisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiona unapenda kuvaa miniskirt, vitu vya umeokoka, jua automatically roho ya uzinzi inakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ufanye uzinzi, lakini hiyo roho imekukalia. Pengine iko kwenu ama iko wapi, inakukalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu akuonywa siku zote umeokoka miaka nenda miaka rudi na umbalike, jua kuna kitu kinakaa ndani yako. Na hicho kitu kikaa ndani yako, wewe mwenyewe ndio utaamua. Mimi nasema kwamba kuna roho zingine mpaka mtu aamue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakubali kuishi tu maisha kama mtu wa dunia na umeokoka. Kuna vingi lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi lazima unapozichukua, unavyovichukua lazima uangalie. Siku moja alikuwa na mke wangu, nikamfuata pale nyumbani. Kakuta kuna earring fulani alikuwa amevaa. Earring haikuwa mbaya, ni kama hiyo yako umevaa. Mwambie sasa ni kama hiyo yako tu. Yaani alikuwa amevaa tu kazuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipokaangalia nikamwambia hawa watu naona kama wananiangalia. Na nikamwambia vizuri. Najua mimi nilimwambia kama aliona kama ni mzaa. Maana kana kando doti hivi kuna vitu vimekaa hapo kama tumacho. Nikamwambia, nilimshika sikio nikamwambia, naona hawa watu wananiangalia. Lakini sasa wacha watachukua vitu vyao. Unajua mke wangu alicheka akaniambia wewe ni mchezo tu. Na unajua uzuri ni kwamba nafikiri wakati nikimwambia ni kama alikuwa kwenye maombi, alikuwa nimetoka kesha kitu kama hicho. Mimi nilimwangalia na amekaa nayo siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikayari ya tu si kambaya tu kamekaa tu hapo tu. Nilipomwambia hivyo tulikaa. Siku nyingine nikirudi akaniambia hata hajui mahali zilienda, hajui alifungua saa ngapi, hajui zilipotelea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliamka akaniambia hata hajui na zimefungwa na zile ya kutoa ni kale kadogo tu kanakaa kwa sikio. Mwambie mwenzako usijihukumu. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie vaa kabisa kama uko na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilimwambia mke wangu nikamwambia kwamba kuna vitu vingine ukivaa vinakuhamisha. Haupendi Mungu tena, hauombi tena, na wewe hujui. Na ukiamua unaanza kusema watu ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimshika sikio nikamwambia aka watu wananiona. Maana ilikuwa imekaa tu doti hivi, yani inakaa nikamwambia watu wananiangalia. Lakini sasa juu wananiangalia, kila mtu ako na kwao. Nilimwambia hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo lugha naipenda kwa pasta moja, namwangalianga sana wa Tanzania, anapendanga hiyo lugha. Anaambianga pepo kila mtu ako na kwao. Na mimi nikamwambia mke wangu, huyo mtu kila mtu ako na kwao, watachukua vitu vyao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuomba ama nini. Lakini nilipokuwa nimekaa akaniambia, earring zangu zilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Earring zangu hazipo tena. Juzi tu kuna nyingine pia necklace. Bwana Yesu asifiwe sana. Kane karembo tu, yani wewe ukiangalia utaona Mungu tu, utaona tu ni urembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona tu ni urembo tu. Nikamwambia hata hii ninavyoiona, hii mwenyewe atakujia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa juzi alikuwa ananiambia necklace zangu zimepotea, sasa inabidi ununue zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimechukua, kama wenyewe wamechukua si waende nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kufungwa ni siri na kufunguliwa ni siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kaa ukijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza kuwa unazo na zimekuzuia hata kumuona Mungu. Ukiamka kuomba maombi yendi, yani ukijaribu kufunga ufungi. Bwana, yani ukijaribu tamani kutumikia hauwezi. Kwa sababu gani? Wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui. Ukielewa mambo ya Mungu na mambo ya shetani utaenda mbali. Mimi napenda kujifunza zote. Nijifunze ya Mungu na nijifunze tabia ya shetani. Nijue anapitia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua hizo vitu utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama utaenda kununua basi, kabla hujavaa basi Sijakwambia ukatoe, wewe ukitaka kutoa jipange, haina shida. Lakini Biblia inasema wazi, kabla hujafanya chochote, muhusishe Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila kitu utachukua tu kwa sikio useme tu ni urembo. Ah, utakuta zingine hata ukiomba iendi, hata ukifanya nini. Mingine mnangobana bwanako saa zote vita. Kumbe ka kitu ni kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulivaa vitu vya wenyewe. Na ingine nikamwambia, nikasema kwamba kuna vitu watu wanafanya. Kwa mfano, Yesu ukakuta sasa uko hapa haujafunga ndoa, lakini ukaenda ukanunua pete ukavaa. My friend, kabla hujafanya hizi vitu omba basi. Kama nipo basi ita mchungaji akuombee. Ita, usivae tu. Usivae tu. Mimi nakwambia ukweli, usivae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unachukua tu kwa sababu sasa hukufunga. Ndoa halisi iko ndani ya moyo. Bwana, nje ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mtu anaenda kufanya uzinzi na amevaa pete na amefunga kabisa na anafanya uzinzi. Kwa hiyo ndoa ya halisi ni ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama iko ndani, hata ukivaa utafanya unavyotaka. Na pete haionyeshi kwamba ati umeolewa utatongozwa, utatongozwa tu kwa sababu roho iliyo ndani ndio inaita huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho iliyo ndani ndio inaita watu wote wanakuja kwako. Kwa hiyo hata ukienda kununua pete iwe chochote, kabla hujakifanya basi husisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu ingilia kati, kitakaze tu. Kuna watu ambao Mungu amewajalia neema. Yaani akishika kitu hivi, kuna neema Mungu amempa. Akishika kitu hata kama ni sumu inalipuka tu. Yaani haiwezi kumwaffect. Hao watu wako na hiyo neema na wameokoka hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kama hiyo level hujafika jamani, kama ni kitu usikifanye tu kufanya, husisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, usibaye tu mtoto wako hata earring umweke tu. Utakuta unakaeka earring kameama, kamesafirishwa kabisa, kanatumika. Na ujue mtoto wako hata akiwa na roho ya shetani ndani yake, hata kama ni wa miaka 1, hata kama ni wa miaka 2, roho yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo lazima ujue Mungu wetu ni roho. Wape tutembee katika roho. Tamani sana. Na anasema kwamba yeye anatufunulia mambo kwa roho. Yesu anasema, Paulo anasema kwamba hatukupokea roho ya uoga, wala hatukupokea roho ya kufanya utumwa, bali tumepokea roho ya ujasiri na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ametupa roho ya ujasiri, lakini roho ya ujasiri si ufanye mambo tu kwa sababu umeokoka. Kuna vitu vifanya vitakuletea effect kubwa sana. Bila ukisema kwa hey, mimi nimeokoka natembea. Kabla hujafanya vitu husisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usitembee tu ukiona vitu unanunua tunavalia tu. Yaani ukiona earring unavaa tu. Ukitoa hiyo unavaa ingine. Utavaa zingine utakuta kuomba uombi, haupendi Mungu tena. Bwana wako mnakosana siku zote. Yaani amani ndoa hakuna. Kumbe wewe ndio ulikaribisha shetani. Na ukimwalika kwako atakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ile siku mwenyewe utakavyomtoa. Kwa hiyo lazima ujue vitu vingine vinasimamia Mungu zaidi na vingine vinasimamia shetani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kile cha msingi ni kwamba chunguza roho iliyo ndani yako ni ya jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapojua roho iliyo ndani yako utaisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza akawa anafukuzana sasa na bwana wake na mke wake, yani kila saa ni vita. Kumbe ajue kwamba roho iliyo ndani yake ndio inafanya hizo vitu zote. Kwa hiyo unatakavyojua roho iliyo ndani yako utatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku si uoga na kufundisha ukweli, lazima ujijue. Mwambie zako lazima ujitambue. Lazima ujitambue mwana wa Mungu, ujue nini ambacho kiko ndani yako. Roho ya Mungu anavyokuwa ndani yako utabehave kama Mungu. Ya shetani ikiwa ndani yako matunda yake yatakuwa kama ya shetani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvaa utavaa uwezi ukaonywa. Yaani utakuwa unatembea kama unasema si maisha ni yao. Kama ni tajiri anasema mimi nitavaa mimi sikati. Hata mimi ndio na support kanisa. Hapana. Wewe usisupport huduma ukisema unavaa vibaya. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasupport lakini Mungu hakujui. Maana Mungu anajua wanaotembea katika njia zake, wanaofanya mapenzi yake, wanaotembea katika neno lake, Mungu anawajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili naye Mungu akufunulia, amesema kwamba anatufunulia sisi kwa roho. Kwa hiyo ili Mungu akufunulie kwa roho, wewe tembea katika roho. Penda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda maombi, penda kujifunza neno. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni kusaidia kwamba anasema kwamba hakutupa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na moyo wa kiasi. Simama na miguu yako tu. Naomba simama na miguu yako tu. Hilo nao itakusaidia. Naomba tu mahali ulipo tunaposimama na miguu yako, ujikabidhi kwa Bwana wewe mwenyewe tu, ujiombee. Ujikabidhi wewe mwenyewe kwa Bwana. Yaani umwambie Mungu, Mungu natamani tu kukuona. Natamani Bwana, tunapoabudu Mungu wewe ndio utajiombea. Vitu vingine vinatumika katika kinywa chako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingine vinafanya kazi kupitia maneno ya kinywa chako. Maana maneno ya kinywa chako yana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Jitamkiange mambo. Wewe mwenyewe jitamkiange mambo tu. Sikae tu. Kwa nini watu wengine mkifika kwenye maombi hawapo? Kwa nini hawapo? Kwa nini?
Roho iliyo ndani yao inamnyima hata yeye kujiombea. Na unajua kama huwezi ukajiombea, inakuwa ni ngumu sana Mungu kukusaidia, maana Mungu anaangalia.